Na mtazamaji, karibu sasa ni saa 7 hivi, wakati ambapo tunakufahamisha taarifa ambazo zinajiri kutoka maeneo mbalimbali katika TV47 Matukio awamu ya saa 7. Ili uzidi kumakinika, endelea kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ili tukufahamishe mengi zaidi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kujuze. Umaskini miongoni mwa familia nyingi katika kaunti ya Bungoma huchangia pakubwa wasichana wengi kuacha shule na hata kuolewa. Haya ni kutokana na ukosefu wa sodo na elimu ya afya ya hedhi. Mwanahabari wetu kutoka eneo la Bungoma, Wanji Sostin, na mengi zaidi.
Kaunti ya Bungoma ni mojawapo wa kaunti ambazo zimekuwa zikikumbwa na changamoto za kukabiliana na visa vya mimba za mapema. Ni suala ambalo wakazi wa Bungoma Magharibi kwa ushirikiano na wakfu wa Murakwa wamejitwika jukumu la kuwahusisha vijana wanaobalehe kwenye mazungumzo na hata michezo mashinani. Musungu Murakwa ambaye ni mwenyekiti wa wakfu anasema wamekuwa wakihamasisha vijana shuleni na sasa kupitia juhudi hizo visa hivyo vimepungua na kuna ufanisi kwa baadhi ya vijana, swala ambalo limetiliwa mkazo na mwalimu Joseph Olita.
Engage them in terms of talking to them, talking about menstrual cycle, about general body cleanliness and hygiene. We also encourage them to participate and learn well in school so that they become better citizens of the country. We have been doing this in a number of schools. We have about 17 schools that we have been using, majorly primary schools and secondary.
One of the major problems we realize in Bungoma County is the lack of confidence among our girls and boys, the younger generation. And this lack of confidence has led them into problems like the issues of teenage pregnancy, the issues of peer pressure.
NDT program has helped our teenage girls so that they can avoid situations of pregnancy and early marriages.
Netball has really helped us a lot. It has enabled us to gain courage in whatever we do, and it has also built our confidence.
Musungu Muraka helped us to teach us how to overcome negative peer pressure.
Deborah Kisongochi ambaye ni mkazi wa eneo bunge la Sirisia anasema kuwa uhaba wa sodo umekuwa tatizo kuu kwa watoto wasichana na kuchangia katika visa vya mimba za mapema.
When I'm talking about menstrual poverty, I'm talking about the ability or the inability of girls from my community, because I come from Sirisia constituency, that's where we are today. They don't have the ability to even have access to sanitary towels. And through that, they are absent in schools, they are missing on classes. Some of them are being lured into even early marriages because of a sanitary towel. Some of you might sit there and think, how can a sanitary towel make a girl or a student back in Sirisia constituency not to go to school? It's a huge menace. Another thing is there's the issue of shame and stigma around even menstrual health.
A school like Kibindoi Primary, for example, previously had so many cases of teenage pregnancy, but for the last 3 years, not a single case of teenage pregnancy has been reported in that school.
We are going to end up by giving the girls the sanitary pads and the boys soap, so that we enhance a little support towards them, towards their hygiene and body care.
Wanataka serikali kuhamasisha vijana dhidi ya jinamizi hili mashinani badala ya kuwashirikisha na kuwapa washikadau mafunzo kwenye mikahawa na mikutanoni.
We should take out the conversations from the boardrooms and bring them to the villages where real life situations are happening. Some of us are only holding these conversations in boardrooms, in hotels, in restaurants, in town, but the real conversations where there are conflicts happening on matters menstrual health, on matters kids missing school are in schools.
Mazungumzo na kuhusishwa kwa wavulana na wasichana ni njia mojawapo ambayo inaweza kukabiliana na visa vya dhulma za kijinsia na vilevile mimba za utotoni. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Shukran sana Wanji Sostin kwa taarifa hiyo. Washikadau wa elimu eneo bunge la Tongaren kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa serikali hasa Wizara ya Elimu kuweka mikakati bora na kutuma fedha za ufadhili kwa muda ufaao ili wanafunzi wa gredi ya 10 wapate fursa ya kufanya vyema masomoni. Washikadau hao walizungumza katika shule ya wavulana ya Naitiri wakati wa mkutano wa wazazi na walimu.
Katika mkutano wa walimu na wazazi wa wanafunzi wa kidato cha nne ulioandaliwa katika ukumbi huu wa shule ya wavulana ya Naitiri, wazazi hawa walipongeza matokeo bora ya shule hii katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka wa 2025 licha ya changamoto mbalimbali.
Kwa niaba ya wazazi tunashukuru kwa matokeo mema tuliyoyapokea ya mean ya 8.05. Yalikuwa matokeo mazuri sana ambayo shule yetu ya Naitiri iliandikisha, na tunasema asante sana. Ombi langu kwa serikali ni kwamba sehemu ya mzazi tunajaribu, but sehemu ya capitation kutoka kwa serikali ningependa kuomba ya kwamba ije kwa wakati unaofaa na isichelewe, maana ikija kwa wakati shule itaweza kuendelezwa kwa njia ambayo ni nzuri.
Mwalimu mkuu wa shule hii Samuel Kiminisi kwa upande wake anapongeza juhudi za serikali kwa kuipiga jeki shule hii, kwani kutokana na miundo msingi bora na msaada wa serikali ya kitaifa, matokeo ya wanafunzi hapa ni dhihirisho tosha kuwa hawana sababu ya kutofanya vyema katika masomo yao.
I want to thank the government for releasing capitation early enough this term. We pray and encourage our government to continue releasing funds on time so that we can put in place some of the infrastructure and the facilities we need to implement this new curriculum.
Naomba ya kwamba serikali wao wanaingia mapema ili pesa hizo zije kwa wakati, watoto wetu waziwe tu wanarudi nyumbani kila wakati njiani. Tunaomba serikali yetu itukumbuke katika hilo, lifanywe kwa wakati na tutafurahia sana.
Shule hii ya wavulana eneo hili la Naitiri na eneo bunge la Tongaren ni mojawapo wa shule kongwe zaidi na zenye matokeo murwa katika kaunti ya Bungoma. Wazazi kwa upande wao wakitaka serikali ya kitaifa kuendelea kutoa msaada.
Na ombi langu ni kwamba angalau serikali itukumbuke, isongeze shule hii angalau iwe national school. Tutafurahia kama wazazi na pia itakuwa ni vyema pia.
Andrew Juma, TV47.
Na mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu Andrew Juma akitupa taarifa hiyo ya wazazi na walimu kukongamana kuangazia masuala ya elimu. Tuangazie mengine. Baadhi ya wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali katika chama cha walimu KNUT kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa afisi kuu ya chama hicho kufanya marekebisho kwenye sajili ya walimu ili kuondoa wale walioaga na waliostaafu ili kuhakikisha kuwa uchaguzi huo ni wa huru na haki. Wakiongozwa na mwaniaji wa wadhifa wa katibu tawi la Bungoma Kusini Sebastian Otsiula, baada ya mkutano wao katika soko la Mabanga, wamesema kuwa sajili ya wapiga kura lazima ifanyiwe marekebisho ili kuondoa hofu miongoni mwa walimu. Wameshtumu katibu wa sasa Augustine Luketelo kwa kudhalilisha walimu wa kike, huku wakishikilia msimamo kuwa hawatayumbishwa kisiasa wala kutumiwa visivyo na wanasiasa.
If I have to go and seek for political support, I have to consult you, tell you where to go. Leo tuko kwa governor at Didmus Barasa's doorsteps. Uchaguzi ambao ulifanywa mwaka juzi haukuwa wa haki na ukweli, ile by election ambayo ilikuwa. Kwa hivyo tunaomba kwamba chama cha KNUT, viongozi wetu ambao wanaongozwa na ndugu Oyuu, Collins Oyuu, tuhakikishe kwamba register, sajili za wapiga kura zinakuja mapema kabla ya siku ya kupiga kura. Tuhakikishe kwamba watu wote ambao ni members wetu wako pale katika registers ndio kura ipigwe. Kuongezea, ningependa pia kusema kwamba tunaomba kwamba uchaguzi uwe wa haki na ukweli na amani. Tumesikia kwamba kuna watu ambao wanapanga kuleta fujo kwa sababu wamejua wanaenda kushindwa hii uchaguzi. Tunataka kuwaambia kwamba tutakuwa macho kuchunga kura zetu na tutakuwa macho kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaenda kuharibu kura zetu za hizo siku, kwa sababu tunajua kwamba team Sema ndio inaenda kuchukua vitu zote ambavyo vinaenda kugombewa.
Tunataka free and fair election. Tunaomba wale ambao wako kwenye wadhifa wa mamlaka ya union, walimu waliokufa na waliostaafu waondolewe kwenye hiyo sajili. Walimu ambao Wanastahili kupiga kura wasiondolewe kwenye hiyo sajili. Kwa maana sisi tumefanya kazi yetu. We have done three things: conviction, transformation and empowerment. We are empowering the teachers to come and vote Team Sema for action.
Kila wakati kitu kipya kina manukato mazuri, na kulingana na sisi tulipeleka mkubwa Luketelo, lakini alituangusha kwa njia tofauti tofauti. Kwa hivyo hata sisi tuliokuwa nyuma yake watu wa Siboti, sasa unaona nimetoka mbali sana kutoka Siboti mpaka hapa. Bado nafuata, nataka nifuate huu manukato nione yatanifikisha wapi.
Tuangazie mengine. Wakenya wanaotafuta kazi ughaibuni wameombwa kufuata utaratibu ufaao ili wasitapeliwe na maajenti ambao hawajasajiliwa na serikali. Haya yamesemwa katika uwanja wa Kasarani, Nairobi, wakati wa mpango wa Nyota ambao umehusisha kaunti za Nairobi, Kajiado na Kiambu. Wakizungumza katika hafla hiyo, Rais William Ruto na Waziri wa Leba Alfred Mutua wamesema zaidi ya Wakenya 530,000 kwa sasa wanafanya kazi nje ya nchi kupitia mpango rasmi wa serikali. Waziri Mutua ameeleza kuwa vijana wanapaswa kutumia fursa hizo kupitia kwa mamlaka ya kitaifa ya uajiri kuomba kazi hizo ili serikali iweze kuwafuatilia na vilevile kusaidia endapo kutatokea changamoto. Aidha, waziri wa leba amewataka vijana kufanya uchunguzi wa maajenti kabla hata ya kuweza kutafuta nafasi hizo ughaibuni. Akionya dhidi ya ulaghai, rais amesema ajira za kidijitali na za ughaibuni ni sehemu ya ajenda ya serikali ya kupunguza ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana nchini.
Ainisha mpango sasa, the National Employment Agency is ensuring that only registered companies are taking you overseas. Nitakwambia, ikiwa mtu atakwambia anakupatia kazi ya kwenda ng'ambo na anakwambia unaenda na visitors visa, huyo ni mkora. Unapaswa kwenda na an employment visa. Usikubali kwenda ati unaenda na tourist visa, ati unaenda kupewa kazi. You'll end up in slave labor in a foreign country.
Najua hapo nyuma kulikuwa na wakora wengi walikuwa wanaendesha hii biashara, wanaibia watu pesa, wananyang'anya watu pesa, kuja lipa 100,000, lipa 200,000, nitakupangia kazi. Unakuta huko umepelekwa, wewe umekuwa slave. Lakini kuna nafasi za kweli, and that is why tumeweka hizo nafasi zote katika website ya serikali ya National Employment Authority. Go to the website of National Employment Authority, which is a government website, and we have told any company that wants to hire people from Kenya, they must put their opportunities on the government portal. Na ni kwa sababu tunataka wale wote ambao wataenda ng'ambo, sisi kama serikali tuwajue, kwa sababu watapitia kwa program yetu ya National Employment Authority kupitia website ya serikali.
Kwingineko, Priscilla Ngipuo katika kaunti ya Turkana ameanza shughuli ya kukumbatia mti kwa saa 72 mjini Lodwar ili kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa wa kisukari. Priscilla mwenye umri wa miaka 24 amekuwa na ugonjwa huo kwa muda wa miaka 6 na sasa anaiomba serikali kutoa matibabu ya bila malipo kwa wagonjwa wa kisukari. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu wa Turkana, Kitio Mika Masai, aliye mjini Lodwar atujuze. Je, Kitio, ni nini kimechangia Priscilla kukumbatia mti?
Naam, asante sana mwenzangu Paul Joash Onsare. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar, na bila shaka jinsi unavyoona nyuma yangu ni watu wameweza kufika maeneo hapa kuweza kushuhudia yale ambayo yanajiri kuhusiana na msichana mmoja ambaye ameweza kuamua kukumbatia mti kwa siku 72 ama masaa 72 samahani, na tutakuwa tunazungumza naye ni kwa nini akaamua ili kuweza kukumbatia mti siku hii ya leo. Moja kwa moja nikaweza kuzungumza na yeye akaweza kutueleza na kudadafua mengi zaidi sababu zipi zimeweza kuchangia kuzungumza na miti. Pengine ukizungumza ukiangalia ile kamera, majina yako binafsi na nini, kwa nini leo umeamua kuja kukumbatia mti?
Nakumbatia miti kwa sababu kwa majina naitwa Priscilla Ngipuo. Nimekumbatia mti kwa niaba ya wagonjwa ya diabetes Ndio maana niko hapa. Hii kitu imetutatiza sana. Kwa example kama mimi nimegonjeka kwa 4 years. Ninaumia zaidi. Nikasema wacha niende nikumbatie miti ndio sisi pia watu wa diabetes tusaidike.
Labda umekojeka kwa muda gani na nini kiini haswa kilikupelekea wewe ukaamua kuja siku hii ya leo hapa ama pengine kuanza kukumbatia mti?
Mimi yenye ilinipatia roho nikasema wacha niende nikumbatie miti hata kama nikukufa nibaki kwa miti. Kuna siku nilienda hospitali usiku, nilikuwa juzi Jumatatu iliyopita. Nikaenda referral saa 8 nikafika saa 9. Wakanipeleka, wakaniandikia, wakaniambia enda kwa lab wakupime. Kufika huko wananiambia nilete 2000 na sina pesa na sina uwezo, na tangu nigonjeke hakuna kazi mimi nafanya. Ninaumia, ninalala tu kwa kitanda. Nikasema heri niende tu nikae kwa miti basi, kama nitumie hiyo masaa yenye nalala kwa kitanda kwa sababu ili nisaidike. Na naomba President ya Kenya atuangalie sisi kama Wakenya wagonjwa ya diabetes, atuangalie sisi pia.
Labda ugonjwa huu wa kisukari imekushika kwa muda gani?
Imenishika yani miaka 4, hii ni ya 5 sasa, hii ya 2026.
Ujumbe wako kwa serikali ni nini haswa?
Ujumbe yangu kwa serikali, naomba usaidizi, atusaidie sisi watu ya diabetes, na ninaomba msaada kwake anisaidie mimi. Mimi ndio huyu hapa niko kwa hii miti. Naomba anisaidie kwa sababu sina uwezo, watu wangu wana uwezo, ni waraia wako mashinani huko. Ndio maana niko hapa. Pesa, dawa ya diabetes inanunuliwa na pesa. Yaani ukienda hospitali hakuna ya bure. Na tunataka kuishi, tunataka ili tuishi duniani miaka mingi.
Tumeona watu mbalimbali wakikumbatia mti kwa sababu tofauti tofauti. Pengine wewe umepanga kukumbatia mti kwa saa ngapi?
Nimepanga kukumbatia miti kwa 72 hours.
Labda ungeambia nini wananchi kutoka kaunti ya Turkana na taifa kwa jumla?
Naambia taifa kwa jumla wachukue tu watu wa kutusaidia kwa sababu sisi bado ni watoto wao. Kama saizi penye niko chini ya hii kaunti ya Turkana, ninaomba tu tusaidiwe kwa sababu hii ugonjwa inapokushika wewe inamaliza nguvu. Huwezi enda hata ufanyie mtu kazi, huwezi enda uoshe hata vyombo. Kwa wale watu maskini watakunyaje, watapataje hiyo dawa? Kwa wale watu maskini wana kazi yoyote, ni maskini kabisa ya kutupwa, watapataje hiyo dawa? Sasa wakiweka huko, ukienda hosi wanakuambia enda kwa chemist nunua, na hauna pesa, utasaidikaje? Hiyo kitu ndio imefanya mimi nimefanya hii jambo ya leo hii ya kushangaza, yenye nyinyi mnaona ni mshangao kwenu, lakini kwangu sio mshangao. Mimi nimekuja tu kwa sababu ya mateso nimepitia kwa maisha yangu sana, na nimeugua, na mimi ni mtoto mdogo.
Naam, asante sana Joash Onsare. Bila shaka ni mwanadada huyu ameweza kudadavua mengi zaidi kuhusiana na swala zima la kukumbatia mti. Amesema kwamba saa 20 ama saa 72 ataweza kuwa katika eneo hili, na anasema kwamba ameweza kugonjeka ugonjwa huu wa kisukari, na anahamasisha jamii pamoja na taifa kwa jumla wakaweze kuwatibu bila malipo. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47, kwako Joash Onsare.
Naam, shukran sana mwandishi wetu Kitio Masai ukizungumza na Priscilla Ngepuo ambaye anakumbatia mti na anasema kwamba hazima yake ni kukumbatia huo mti kwa takriban saa 72. Tuangazie mengine mtazamaji, na ni kwamba mwelekezi wangu anapotuelekeza tupate taarifa hiyo, na tunapoendelea ni kwamba katika juhudi za kuboresha elimu mashinani, baadhi ya viongozi wa bunge la Kaloleni kaunti ya Kilifi wanahimiza wadau wa elimu kuweka mikakati ya kudumu ya kuimarisha miundombinu shuleni. Mbunge wa Kaloleni Paul Katana amesema kuwa shule nyingi za eneo hilo zinakabiliwa na changamoto za miundombinu, huku familia nyingi zikikosa uwezo wa kuwapeleka watoto wao shule za mbali. Viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa ushirikiano wa wazazi na shule kwa lengo la kuhakikisha watoto wanapata elimu bora na maadili. Hali hii inajiri huku baadhi ya wanafunzi wa gredi ya 10 wakikosa kuripoti kwenye shule walizoitwa, jambo linalohitaji darubini ya dharura.
Wakati ule fanyia kazi.
Saa hii sisi wa Pwani tumesema lazima tuinue viwango vya elimu ili tuweze kushindana na wengine. Hatutakuwa watu wa kulalamika kila wakati.
Tukisherekea hii basi tulikuwa tunafaa tukuwe tunasherekea performance, good performance. Ni kweli ama si kweli? Wazazi, wanafunzi, viongozi, shida iko wapi?
Elimu ni kitu cha muhimu sana. Pengine marehemu Mzee George na Mama Josephine kama hawangeliweka elimu kipao mbele, pengine singelikuwa nimesimama hapa leo.
Tuangazie mengine. Mwenendo wa polisi na kutambuliwa kwa mchezo wa pool kama mchezo halali sasa umeibuka kwa uzito mkubwa kufuatia madai mapya ya ukatili wa polisi Nandi Hills. Wachezaji wa pool wanasema walishambuliwa na maafisa wa polisi ambao pia wanadaiwa kunyakua na kuiba mali zao binafsi, tukio wanalodai ni sehemu ya kunyanyaswa kwa muda mrefu dhidi ya wanaocheza mchezo huo. Wadau sasa wanaitaka serikali kuitambua rasmi ama kuutambua rasmi mchezo wa pool kama mchezo ama kama michezo mingine nchini. Mwandishi wetu Mike Kagongo na maelezo zaidi.
Mchezo unaopaswa kuwa wa burudani na ushindani sasa unazidi kuwa chanzo cha hofu na unyanyapaa kwa wachezaji wa pool kote nchini. Eneo la Nandi Hills, wachezaji kadhaa wanadai walipigwa na maafisa wa polisi wakati wa operesheni inayolenga kumbi za pool, wakisema simu, pesa na mali nyingine binafsi zilichukuliwa na maafisa hao.
Wakati walituambia tulale chini, tukalala, tukatii amri, hatuku react.
Tumelaani hiyo kitendo na tunataka Inspector General wa Police to act swiftly against those officers.
Wachezaji wanasema tukio hilo si la kipekee, wakieleza miaka ya kunyanyaswa, kutengwa na kutajwa kama wahalifu badala ya wanamichezo.
We need this to be recognized as a sport. We need this to be funded by government like any other sport. It might not be, and anyway, when you look at it, every town that you go to in this country, you will find a pool table somewhere.
Wanasema licha ya pool kuchezwa kwa ushindani na hata kitaalamu, jamii hazijaukubali kama mchezo ulio na manufaa.
Pool is recognized at the Kenya National Sports Council, and at one point you are recognized by the Kenya National Sports Council, but at the same time they've put it under the Ministry of Home Affairs. Surely that doesn't make sense.
Wasiwasi kama huu umeibuka pia katika eneo la Njaus Corner mjini Nyahururu, ambako kamera za CCTV zilinasa mtu asiyejulikana akiwashambulia wachezaji wa pool hadharani. Siku kadhaa baadaye hakuna aliyekamatwa, jambo linalozua hofu ya utekelezaji wa sheria kwa upendeleo na ukosefu wa uwajibikaji.
The moment the government puts in effort into supporting us and putting us on the global map or even in the national map, because there's a lot of things we can do with government support. So far, we've been relying on individuals, philanthropists who love the sport.
Shirikisho la pool na billiards nchini sasa linaitaka serikali kuingilia kati, si tu kushughulikia madai ya ukiukaji wa polisi, bali pia kuutambua rasmi mchezo wa pool kama michezo mingine sawa na kandanda, riadha na ndondi.
Our neighboring countries are having that in their curriculum as activities for kids to take part in, just like chess and any other sport, just like tennis. Pool requires a lot of brain activity, and it will be a good thing to actually incorporate it in institutions.
For us to have highly competitive players, they need to start at a young age so that we can get a Tiger Woods from Kenya in Q Sports. Let me call it Q Sports because they are different kinds.
Matukio ya juma lililopita sasa yanaelekeza macho yote kwa washikadau husika wa mchezo huu humu nchini, wakiwemo maafisa wa usalama, kuhakikisha ya kwamba wachezaji wa mchezo wa pool kote nchini hawatahusishwa tena katika dhuluma wakati ambapo wanasakata mchezo huu. Mike Kagongo, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Takriban familia 200 katika eneo la Dagoretti Kusini, kaunti ya Nairobi, zimenufaika kwa mradi wa chakula unaoendeshwa na kampuni ya chakula ya Vibo.
Mpango ama mradi huu unaolenga kukabiliana na njaa na umaskini utawafaidi wenye ulemavu na familia maskini kwa kuwapa bidhaa za shambani zenye thamani ya shilingi 50,000 na kuanzisha biashara ambapo watahifadhi asilimia 40 ya faida. Mkurugenzi mkuu Joseph Kariuki amebainisha kuwa mfumo huo unalenga kukuza uwezo wa kujitegemea badala ya kusubiri misaada ya muda mfupi. Akishirikiana na machifu wa eneo hilo, Kariuki amesema mradi huo tayari umefanyikia watu ama umewafikia watu 2,000 Nairobi, huku bidhaa ambazo hazikuuzwa zikirejeshwa kwenye hifadhi ya chakula ili kusaidia mayatima na wale wasiojiweza.
Wameweza kutupatia minji, waru, cabbage na hoho kwa vile kuna wengine hawajaanza biashara na tumeona uzuri wao na vile tutaendeleza biashara.
Shukuru kwa vile wamenipatia msaada siku ya leo, sitasikia njaa, tutakula na wajukuu wangu, tunasikia vizuri.
Tunataka tubadilishe mambo ya economy, na hapa tutakubali muwe na njaa. Hii mwaka yote hatutakubali. Na sio hii mwaka.
Hamjasikia hiyo?
Hii mwaka yote mtu akisikia kitu bwana chief ako. Hizi nilikuwa naongea na bwana chief jana pale. Mzungu akanipigia simu tukiwa na yeye. Akasema tukiendelea hivyo tunaendelea, anatuletea container ya kuwekanga vitu zisiharibike. Na kupromise bwana chief haitakaa hata itamaliza wiki 2 kama watu hawajaanza kukula chapati hapa.
Haya.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inahitimisha awamu hii ya taarifa mwendo huu wa saa 7, na vilevile mtazamaji, taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 10, saa 1 na vilevile saa 3. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha spoti. Mwanahabari wa michezo Duncan Mutua, ukipenda askofu wa michezo, yuko studioni, atakuwa anajiunga nawe ili kukupa taarifa za AFCON Extra. Ikumbuke kwamba mengi yalifanyika hapo jana, atakuwa anadokeza hayo, na vilevile kikosi kizima cha spoti kishawasili. Hayo yote utakuwa unayapata katika muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi, wanakwetu wananiita Joash Onsare. Kwaheri kwa sasa.